Okay. Hii niliyokuwa nakwambia ni Binance ambayo ni benki hii ya pembe tatu ya njano. Ni benki kama benki zingine, tunaibonyeza. Tukisha ibonyeza inafunguka hivi. Ikishafunguka hivi, sasa tunaenda kwa mawakala, labda kama tunataka kuweka pesa. Tunakuja hapa katikati kwenye trade. Tukishafika kwenye trade hapa, tunaenda hapa kwa juu kuna P2P, tunasogeza upandeni hapa, inatokea P2P, tunabonyeza. Ukishabonyeza P2P hapa, haya inakuletea hapa sasa. Hapa ukichungulia hapa kwa amount hii ya juu, hawa ni mawakala wote hawa ni mawakala. Hapa sasa unakuwa unataka kununua dola, una hela za labda za Tanzania kama sisi hapa, unataka kununua dola. Sasa wewe kwa mfano kama unataka kunitumia wewe, unatuma tu kama dola, kwa sababu mimi napokea dola hapa. Kwa hiyo unapotaka kunitumia mimi, unaenda tu, unaenda wapi? Unaenda sendi. Unaiona sendi hii hapa? Unaenda sendi. Ukishaenda sendi, unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa, inakuja send Binance users, unabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, inafunguka. Unakuja sasa, unakuwa umesha copy, nimesha kutumia kodi yangu au email yangu. Kwa hiyo unachagua hapa, unataka kunitumia kwa email, unabonyeza hapa kwa email, alafu email unakuja unaipachika hapa, una paste hapa. Kwa hiyo una continue hapa. Ukisha continue inaendelea mwisho na send. Ni rahisi kabisa. Kwa hiyo mimi napata hela humu kwenye Binance kama ilivyo. Alafu nikishapata hela mimi nakuwekea kwenye account ya Cryptex. Yeah, umeona? Sasa inategemea wewe unataka kuweka dola ngapi. Kama unataka kuchukua mkataba wa miaka 3 ni dola 100. Kama unataka kuchukua miwili ni dola 200. Kama unataka kuchukua mitatu ni dola 300. Yaani kila mkataba mmoja ni dola 100. Lakini kama unataka kuchukua special package ni dola 1000. Kwa hiyo wewe utaniambia unataka kuweka mkataba wa pesa ngapi? Haya, asante. Kumbuka kwamba dola 100 kwa miaka 3 utapata shilingi milioni 94, na kwa miaka 5 unapata bilioni 1.2 kwa dola 100 hiyo hiyo, na kwa miaka 7 utapata bilioni 3.5. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua kwamba baada ya miaka 7 unawekeza dola 100 ili upate bilioni 3.5. Hizi ni kweli watu wanapata ya. Na kama unataka kuweka dola 1000 utapata bilioni moja pointi something kama pointi mbili au nne, sikumbuki vizuri, lakini ni kama dola 550,000. Sawa mpaka hapo.